Nafasi ya kuzungumza, na siku mbili nilikuwa sijapata nafasi, lakini nashukuru Mungu nimepata nafasi ya kuzungumza. Nizungumze machache katika siku ya leo. Kwanza ni ufafanuzi. Nilituma salamu au wito au ombi kama kuna mtu ambaye tuliwahi kumhudumia hakupata mafanikio, tunamtafuta kwa nia njema ili tuweze kuona tunawezaje kumsaidia au tunawezaje kugundua tatizo kama liko kwake au liko kwetu, ili tuweze kulipatia jawabu. Meseji ni nyingi sana, takribani 600. Sijabahatika kuzisoma zote, na vijana wangu nimewatumia nauli ya kunitumia chai, lakini haitokuwa nyingi. Sifikiri kama itafika dozi 50 au pakti 50, sifikiri. Ikitokea itakuwa vyema, na itakuwa ni siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne, kutokana na usafiri jinsi ulivyo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne ni siku ambazo tunaweza kuzitumia kuwajulisha wale tayari wamenitumia ujumbe wa maandishi ili kuwaelekeza namna gani watapata, na wakipata wasitumie hadi nitoe maelekezo ili tuweze kupata. Itapendeza zaidi ukawa na vipimo viwili. Kabla hujanywa chai unapima, na baada ya kunywa chai unapima. Utatumia saa 4, saa 2, utatumia saa 4 kila baada ya masaa mawili. Ni matarajio utumie mara 5. Baada ya mara 5 unachukua damu yako unaweka kwenye kipimo ambacho kinastahiki, unapima, unanirushia klipu ile. Tunatarajia kutoa chai na kitu cha kupoza damu ambao vitakuwa vitu viwili, na nimejaribu hata leo, kuna dada yangu katoka Mbeya, yeye aliona bora aje kwangu na amebahatika kufika, na alifika akatafuta hoteli akalala. Leo nikampangia kanywa chai mara 4. Baada ya mara 4 kapima, tumepata mstari mmoja, tumekwenda paka dakika 8 kwa sababu kuna kazi nyingine natarajia kuifanya. Nilimkatisha maana alitakiwa amalize kunywa kwenye saa 10:30, saa 11:30 tufanye kipimo, lakini nimemkatiza. Kwa hiyo amekunywa mara 4 na tumepata mstari mmoja. Kwa hiyo sisi na yeye tutakutana ndani ya miezi 3. Kwa hiyo baada ya kupata namba nzuri, nikibahatika nikipata watu 60 ambao watabahatika kutumia hiyo, majibu yao yatatupa picha namna gani tutakuwa tunatoa 4A9 na 4A5 na Chamin T na hiyo, ili mtu atumie dawa kwa muda wiki moja apate mstari mmoja, alafu atumie mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tuweze kuhakiki kama yuko sawa tuachane naye, kama hayuko sawa tuendelee. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimependa kuliweka hivyo. Kwa hiyo ningeomba unaweza ukanitafuta siku ya Jumatatu au Jumanne ili tuweze kufanya hivyo. Lakini na mimi mwezi wa 9 kuna zile mvua za mwanzoni mwanzoni naweza kwenda mkoani Kigoma.